Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Akiwa na chachu chachu kweli kweli, kwa sababu mnyama, unajua Nasri, mnyama anafahamu kabisa ASEC Mimosas huko tayari amefanya yake,
Kampasua Jwaneng.
Kampasua Jwaneng na ASEC mpaka hivi sasa wana alama zao 7, hawana wasiwasi, hawana pressure. Alama 7 katika michezo yao mitatu waliocheza, wamefunga mabao 4, wameruhusu bao 1. Wana wastani mzuri kweli kweli. Wana michezo miwili nyumbani dhidi ya mnyama Simba na Jwaneng Galaxy, alafu watakwenda kumaliza ugenini na Wydad Casablanca. Hebu tuchagize mchezo huu kwa uchache sana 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 sana, Nasr Fani, kwa namna ambavyo hali ilivyo kwenye kundi mpaka hivi sasa. Wydad Casablanca wametoka kupata ushindi katika mchezo upande wa ligi ya pale Morocco na wamechachuka sasa, lakini mnyama ana historia nzuri sana msimu uliopita chini ya coach Robertinho. Tunaona mechi ilivyokuwa, ilikuwa mechi yenye ushindani wa hali ya juu kweli kweli. Simba wana mwalimu ambaye ana CV kubwa, mwalimu ambaye anazifahamu mechi kubwa, tayari ashacheza nao. Hii inaleta picha gani na taswira gani kuelekea mchezo wa leo kwa ujumla wake? Kwa upande wa mnyama Simba, wana urahisi kiasi hicho ama mnyama ana kazi kubwa kweli kweli leo?
Ni mchezo mgumu kweli kweli, na ni mchezo ambao umebeba pressure kubwa kweli kweli. Timu yoyote inajua hapo ikipoteza huo mchezo tayari ipo hatarini, kampeni zao za kwenda robo fainali kufa hapo hapo kwenye hatua ya makundi Kwa hiyo ni mechi ambayo mbali na mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili, ni mechi ambayo unategemea wachezaji wenyewe waamue kuibeba.
kabisa.
Reaction kutoka kwa wachezaji wa timu mbili ionekane pale uwanjani.
Ndio.
Zipo taarifa kwamba benchi la ufundi la Wydad, kocha wao mkuu ni kama ameambiwa hii ndio mechi yako ya mwisho, ikitokea umepoteza ndio inawezekana kibarua chako kikaa kimeishia hapa.
Kalea kutikavu,
Lakini nafikiri hata wachezaji wenyewe wanaweza akawa wanajiangalia hivyo hapo, akawa anasema hii sio aina ya mechi ambayo tunaweza tuseme labda tufungwe, alafu mashabiki wa faraja yao iwe kufukuzwa mwalimu. Lakini hii ni mechi ambayo wachezaji wenyewe watataka kuipambania klabu yao kwamba wa save season yao ya Champions League kwenye huu mchezo, alafu haya masuala ya kocha labda aje aangaliwe mbeleni huko.
Ndio.
Kwa hiyo reaction inategemewa kutoka kwa wachezaji wa Wydad, na Wydad quality yao ni kubwa, ndio maana hata kwenye hii michuano ya AFL walifika hadi hatua ya fainali. Na tena mechi mkondo wa kwanza walishinda mechi yao ya nyumbani, mechi ya pili iliyopigwa South Africa ndo akapoteza. Kwa hiyo inakuonyesha Wydad ni club ya namna gani, na season iliyopita ya Champions League walifika pia fainali, ni wana fainali pia wa michuano hii season iliyopita. Kwa hiyo bado ile hate ya Wydad ni kubwa. Kwa hiyo unategemea pia hata kwa upande wa Simba wasiende, yani wakienda hivi kama hawajiamini amini hivi, hawapo mchezoni vizuri, ni mechi ambayo kirahisi kabisa wanaweza wakaipoteza mapema sana. Lazima wachezaji waingie wao wenyewe kwanza wakiwa wapo tayari kupambana dhidi ya Wydad leo hii Nafikiri moja ya kitu ambacho wanatakiwa wakichukue kwa kuanzia ni kuwa na msingi mzuri wa kujilinda.
kabisa.
Simba katika hii michezo miwili ya Champions League inaonekana kufunga pia kwao imekuwa tabu, na ndio maana kwenye hizi mechi mbili wamefunga goli moja tu, tena goli lenyewe limetokana na mkwaju wa penalty. Hakuna goli lolote ambalo limetokana na opening play. Kwa hiyo msingi wao wa kwanza uwe ni kujilinda vizuri. Nafikiri wao ikitokea hata wamevuna alama moja ni nzuri sana, labda kulinganisha na Wydad Yani Simba akivuna alama moja anaweza wakarudi nyumbani kwanza akiwa na morali.
kabisa. kabisa.
Wydad kwanza inawezekana ikawa ni kama imewakata hivi kiasi fulani, na kwa mazingira tu ya group ambavyo yanajionyesha ni kama sio 100%, lakini ni kama inatafutwa timu ya kwenda kuungana na kwenda hatua ya robo finali
ASEC kabisa kabisa, kwa sababu kiukweli sioni wa kumzuia ASEC Mimosas. Sitaki kumaliza maneno, lakini kwa namna jinsi ilivyo mpaka hivi sasa si timu ya kubeza ASEC Mimosas.
Kabisa.
Wana vijana ambao unaona wana ari, kwanza wanajua pia
Mm. Mm.
kulicheza kabumbu. Hivi jiulize tu, timu inaondokewa na kina Pacome,
Eh. Da.
kina Yao Yao,
Wameondoka kwenye msimu mmoja hao.
ndio Kramo,
Kramo. Du.
lakini bado anaupiga mwingi kweli kweli.
Mm. Na msimu juzi pia wameondoka.
Sasa hivi sasa wana saba hivi, una hebu vuta tu taswira hivi, jua ni kweli anakwenda kuchomoka kule ASEC. Unaweza ukasema mnyama kidogo, unaweza ukaweka 50-50, sio elewa eh?
Eh, kabisa.
Lakini pia mnyama na kumbukumbu mbaya kwenye dimba la ASEC, alipigwa tatu.
Alienda akapigwa tatu.
Kwa hiyo kwa asilimia unaweza ukasema 75 hivi na kama si 85 ASEC Mimosas washindwe wenyewe.
Mm.
Ndio maana katika maandiko yangu ambayo napenda kuyaandika kitaswira zaidi, niliandika kitu kifuatacho kwamba njooni nyie mliobaki nyumbani Ivory Coast tumalizane.
Ah, hiyo kweli kitaswira hiyo.
Hiyo kitaswira unajua ni nani na nani hapo? Ni mnyama Simba pamoja na Jwaneng Galaxy.
Unajua nini?
Mimi naamini Jwaneng Galaxy atadondosha alama tatu pale kulingana na hali jinsi ilivyo, kwa sababu kweli unaweza ukamaliza maneno, lakini ni mechi hizi za do or die.
Mm. Kabisa.
Lakini ukweli ni kwamba ASEC Mimosas safari hii watamuondoa mkubwa yoyote kati ya wakubwa hawa wawili, kama sio Simba ama Wydad, mmoja wapo atampisha ASEC Mimosas.
Mm. Wawili. Eh.
Unajua nasi walikuwa na tafakari, nafikiria kwamba unajua sare ASEC walioipata dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Simba, ile alama moja ile ina thamani kubwa sana kwao, thamani kubwa sana kwao ile alama moja, kwa sababu kama mnyama ile mechi angeshinda hivi sasa ingekuwa na alama zake 4, si ndio?
Mm. Sana. Sana ya. Mm.
Au alama 5,
Ya, angekuwa na tatu. Angekuwa na nne.
mnyama angekuwa na 4.
Angekuwa na nne. E, maana si ingekuwa tatu na ile moja nne.
Yes, ndio angekuwa na alama 4 mnyama, huku Wydad yeye akawa na 0.
Nne.
Sasa Wydad anataka leo achukue alama 3 ili afikishe achupe mpaka nafasi ya 3. Simba atashuka kwa sababu Simba atabaki na 2 kama Wydad wataibuka na ushindi.
Na mbili.
Lakini Simba wakifanikiwa kuwazuia Wydad kwa sare ama kupata ushindi, sare ina faida kubwa sana kwa Simba kwa sababu wataadi moja pale itakuwa 3, na mechi ya marudiano bila shaka watacheza hapa Benjamin Mkapa kitu kama Desemba 19 hivi.
Mm. Ya. Ya, Disemba 19.
Simba wafanye wafanyalo, ukatili wa namna yoyote, Wydad aangukie pua hapa, watakuwa wamefikisha alama 6 kama leo watatoka sare, lakini kama watapigwa watakuwa na alama 5.
Sare. Mm.
Lakini Wydad naye ndio hivyo, atajitafuta, atamfuata Jwaneng Galaxy,
Mm, atamfuata Botswana.
atamfuata Botswana. Inawezekana tena akaamka Jwaneng.
Da.
Aise, haya mambo haya. Lakini ndio hivyo, lakini kiukweli mimi naipongeza sana management ya ASEC Mimosas.
Mm.
Unajua hii ndiyo maana halisi ya uwekezaji kwenye soka la vijana, kwa sababu kile ni chuo cha kuibua vipaji.
Kabisa.
Vijana wanasukwa kweli kweli, kina Pacome hao wameondoka, kina Yao Yao Kramu na wengine wengi, lakini hivi sasa vijana wengine
Na aliondoka yule namba 6 wao mzuri sana, alienda Algeria huko.
ndio
Mohamed Zagramo, sio?
yes.
Mm.
Sasa.